Mambo vipi wadau, mko poa? Nawapenda sana jamani, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Ukitembelea chaneli yetu ya Kadala Official pale YouTube channel. Na kwa wale wanaotaka namba za simu ziko pale pale kwenye YouTube channel yetu Kadala Official TV, pale kwenye picha, kwenye profile pale, kwenye maelekezo ya channel, kwenye maelezo ya channel pale pale ndo pana ile nini? Pana ile namba yetu. Ile namba sio ya matumizi ya WhatsApp. Ukichukua ile namba, piga simu unieleze shida yako, tujadiliane, tuyasolve, sawa? Lakini wewe usipige WhatsApp. Ukituma WhatsApp nitasoma lakini utajibiwa. Zaidi nitakublock kwa sababu ile sio namba ya WhatsApp. Siwezi kufanya mawasiliano na wewe kwenye WhatsApp kwa sababu natumia bando. Sijui kama naeleweka jamani, tuwe wachumi kidogo. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kunipigia simu alafu tuongee. Nimesema namba inapatikana pale kwenye YouTube channel yetu. Jana usiku ilikuwa ni mara ya siku ya 4 kuwapatia maji ya mwalovera, na leo jioni tutaanza na maji ya kitunguu swaumu. Maji ya kitunguu swaumu wanaendelea vizuri, unawasikia wote wanatetea. Na ukitaka kujua kuku ana afya nzuri, muangalie manyoya. Manyoya, kula, kuchangamka, kucheza. Lakini cha kwanza kabisa manyoya. Manyoya yake yanakuwa yamelala vizuri kwa formula. Hebu angalia matemba. Unaona manyoya yao yalivyolala vizuri? Yamelala vizuri sana. Usione hivi, mimi niko hapa huyu. Wamenizunguka. Nimeshika chombo cha chakula, bado hawajapewa chakula. So nimeshika chombo cha chakula. Nikienda huku na hiki chombo wananifuata kwa sababu wana njaa. Ngoja. You see them? See. Unaona hao? Wanatetea hapa. Tunauza majogoo yale manyamazembe yale, lakini hao wanaowika hawa ndo majogoo ya mbegu haya. Hawa hatuuzi. Sasa nikitoka hapa nimeshika hiki chombo hiki, nataka nitoke. Wewe ona tu. Napotoka wananifuata. Wanajua kuna chakula. Unawaona hao? Unawaona hao? Unawaona hao? Wananifuata. Basi huwa napenda sana ninapoona wamechafua mazingira, wametawanyika wao wenyewe tu kila eneo. Mimi huwa nafurahi sana. Hapa sasa wamefikia hatua nzuri sana. Na majogoo yale manyamazembe tunauza 25,000 na matemba hatuuzi kabisa. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutaga mayai. Tunaelewana? Hatuuzi kabisa. Unaona mimi ni huyu hapa, sinaniona? Na wenyewe ndo hao hapa. Hawakimbii kabisa. Ukikaa chini watakuja kukaa na wewe hapa, kwa sababu wanaamini kwamba una chakula chao na wenyewe wanataka chakula. Kwa hiyo ukikaa na wenyewe wanakusogelea hapo. Unaona chombo changu hiki? Unaona? Na wengine wanaongezeka, wanazidi kuja hao. Wanakuzunguka tu, yani wanakuzunguka tu, wanataka msosi. Si unaona walivyopendeza? Unaona walivyopendeza? Hapa ni miezi 4 wameanza kutetea. Wao unaona wanatetea vizuri, matemba yako mengi mazuri. Wateja wengine wanakuja wananibembeleza. Unaona mimi mkono wangu huu hapa. Unaona wananibembeleza niwauzie temba. Naambia temba siuzi. Na ikifika hatua ya kuuza temba, temba nauza 30,000. Sitauza 20, lakini saa hizi siuzi temba. Kwa sababu mimi nimeweka temba kwa ajili ya kutaga mayai. Unanielewa? Kuna wateja wanataka sana mayai ili waende wakatotoleshe kwa kuku wao wa kienyeji. Ona wengine wanakula vidole vyangu. Ona huko wanadonoa vidole vyangu. Unaona? Ndo raha ya kufuga. Naona bwana, ndo raha ya kufuga. Hivyo tu. Kama unataka kuanza kufuga sasa huu mwezi ndo mzuri kuanza kufuga ili uje uuze soko la Pasaka. Soko la Pasaka wa ndugu zangu, mimi nawaambia anza saa hizi kufuga ili uje kuuza soko la Pasaka. Mwenyewe utaenjoy na utakuja kuniambia kwamba lo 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 lo.
Hey, it's very very amazing. Yani utapenda yani. Soko la Pasaka, Idi kule mbele tunakutana nazo kule. Unaona bwana? Ndio hivyo. Wale wenye sasa tulioingiza pamoja, mambo vipi? Niambieni mnavyoenjoy jamani, mbona mnipi story? Love you my people. TikTok, Facebook groups, Insta, wote nawapenda sana. Mungu awatunze, nawatakia kila la heri kwa sikukuu zinazokuja. Usisahau ada za watoto.